Ya ebwana, karibu katika uchambuzi wa mchezo wa Simba dhidi ya Geita Gold utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa pili kwa mwalimu Pablo kwenye ligi, mchezo ambao Simba wanatafuta alama tatu muhimu na kujiweka mahali pazuri kwenye msimamo. Ni kweli Simba ni kubwa kuliko Geita Gold, wanaingia kutafuta alama tatu na sio kingine. Wanataka kuendeleza hali ya ushindi ili kujijengea confidence kuelekea mchezo wa marudiano kombe la shirikisho dhidi ya Red Arrows. Geita Gold wanatakiwa kuingia uwanjani wakijua kuwa Simba ni timu kubwa na wanatakiwa kucheza kwa nidhamu, kwa utulivu mkubwa. Wanao wachezaji wazuri wenye uwezo kama Lianga Mahadhi wanaweza kufanya maajabu katika mechi hiyo. Kwa ubora wa Simba kwa sasa wapo bora sana kutokana na spiriti ya mwalimu mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ubora wa mchezaji mmoja mmoja na wachezaji wanatakiwa kuonyesha kile walichonacho ili mshawishi mwalimu Pablo Franco. Na nikukumbushe tu kwamba bwana, katika rekodi za FIFA ambazo amezitoa ni kwamba katika makocha bora kocha wa Simba Sports Club Pablo Franco ameweza kushika namba 20 katika makocha bora duniani. Kwa hiyo na Afrika Mashariki ameweza kushika nafasi ya tatu kwa ubora, na kocha Nabi wa klabu ya Yanga ameweza kushika nafasi ya 1793 kunako ranki hizo za FIFA. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila siku.